Kila kona, baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba utumiaji wa nyungu ndio tiba sahihi dhidi ya COVID-19. Mwandishi wetu Charles Kombe ametuandalia ripoti hii ambayo inasomwa hapa na Aida Isa.
Akiwa katika shamba lake nje ya Dar es Salaam, Mwajuma Saidi anakusanya pilipili na majani ya maembe na viungo vingine na kutayarisha kile anachoamini ni tiba ya COVID-19. Wajukuu zake wa kike wanatumia dawa hiyo ingawa sio wagonjwa.
Tumevukiza tu kwa kujihami. Tukavukiza siku 4, tumemaliza siku 4 tukaacha. Tukachukua nini hii malimao, tangawizi, pilipili kichaa hiyo, tukachukua kitunguu saumu na kitunguu maji, huwa tukasaga, tukaweka kwenye chupa, tukawa tunatumia asubuhi saa 6 na jioni. Tumekunywa kwa siku 4 tukaacha.
Hakuna uthibitisho wowote kwamba dawa hiyo ya Mwajuma inasaidia chochote katika kupambana na virusi vya corona wala nyingine yoyote inayosifiwa. Vilevile kuna dawa ya mitishamba iitwayo Covidol ambayo haijafanyiwa vipimo.
Tokea tumeigundua imetumika na watu wachache, na katika hao waliotumia tumeona mafanikio kadhaa. Kwanza tumeona inashusha homa haraka, inapambana na matatizo ya mfumo wa kupumua na inazuia yasiendelee na inayadhibiti. Inapambana na mafua, inapambana na uchovu wa mwili ambao ni vitu vinavyojitokeza katika ugonjwa huu.
Viongozi wanasema kila dawa inayodaiwa kutibu corona lazima kwanza ifanyiwe majaribio ya kliniki kuhakikisha inafaa, kama anavyosema Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Tiba.
Kwa sisi tunasubiri maagizo ya katibu mkuu au maelekezo ya katibu mkuu ili tuingize kwenye utafiti.
Mwajuma na wajukuu zake wa kike wanaendelea kufanya kila waliwezalo kujikinga na maambukizi ya corona, licha ya kutokuwa na uhakika kwamba dawa hiyo inafanya kazi.